Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nikurushia haya matangazo. Big up kwa Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan, Asokolo Ayeba, Dieudonné Butoto, mzee wa state ya Maine, Beyond Kilamba Mawe, bila kumsahau pia ndugu yangu Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papirajabu, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe, da Irene da Feza da Letitia, da Asha na wote Kashosi kutoka Australia, pia Juma, yeah, na wengine wote ambao mko Baraka1 TV kutoka Australia, Canada, USA, Central na East Africa, na ndugu zangu wote ambao mko maeneo ya Afrika Kusini. Ndugu yenu jambo lake ni mwezi wa 9. Nafikiri mko unaelewa, ndugu yenu mimi hapa, ndugu yenu jambo langu ni mwezi wa 9. Ndo nakwenda na mimi kusherekea sasa. Licha tuko tuna tu lakini mambo mengine yanatakiwa. Big up sana na tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Sasa ndugu yangu Rajabu, nimekumbuka kitu kimoja kwa hii taarifa ya saa 9 saa hii nimemaliza kuifata kuhusu Mutamba. Ilikuwa inasemekana Mutamba hakutoa pesa yoyote kwa bank. Sasa imekuwa kuwaje tena wanasema amedetourne 19 millions de dollars? Hapo ndio mimi nimeona kuna sitofahamu, kwa sababu mi nafuatilizia Baraka1 TV sana sana, hata zikinipita kama nilikuwa sina moto wala nini, nitaanja moja kwa moja. Kama sikupata ya saa ngapi, nitazianja moja kwa moja mpaka nizimalize, nisikize kuliendeleaje. Sasa vile nilikuwa nakufuatilizia, unasema vizuri, wakati wa kesi ilikuwa mwanzo mwanzo, Constant Mutamba akawa hakutoa pesa kwa bank, lakini sasa kwa sasa nashangaa ati ahukumiwe kifungo cha miaka 10, miaka 5 ya mateso. Sasa kwanza, kama vile umetoka kusema, mtu kama mimi pia siwezi kataa na siwezi ongea mambo mengi, lakini mimi kivyangu nikiangalia Constant Mutamba, mtu mwenye anachochea ni wale watu wa Kanambe.
Bwana Rajabu, hii mambo huu jamaa yangu anasemezea, naisemaga mara mingi sana, minaisemaga mara mingi kuma groupe, nasemaga mara mingi, minaisemezeaka hii mambo sana, naisemezeaka sana hii mambo bwana, narudilia, minaisemaka mara mingi mu na nikufanzia pa dernièrement message minakwambia we mwenyewe kuna kutanana na wale bakina Foka Mike, bakina Muri ya Kutumba na bazalendo bengine wenjo kuna tere ya bazalendo, ba généraux na ba généraux ya bazalendo mu Uvira. Nikakwambia tena fanya kwa nguvu uwaone, wambie population iko nalia kusema Foka Mike, Ngoma Nzito, Kasibira Johni Makanaki, bakamama, ba libérateur, ba Mubangu, tukuna beko chungu tele, eh? Basimba wa Nkutu, banani na banani wana Rajabu bale batipe tuko na bichwa, tuko na bichwa vile vinaweza shimama tuka vinajiopose tusai ebane. Mutusi hana nafasi ya kusemea mwa ile nchi juu mutusi ni mutusi kunatoka Rwanda, hakuna mutusi kunatoka Mkongo. Bwana Rajabu, Mtusi mutukona iko natoka juste, iko navuka frontiere zetu zote kuanzia Uganda ti kuteremuka mpaka kale ka Rwanda kale. Hatuna mtusi mwiko navuka Mkongo apare mtusi wa kutoka Rwanda yuko navuka frontiere juu Mkongo hatukalake na batusi. Aba ndugu yetu nataya majina ndugu yangu Rajabu ya mwae bamwone ko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo bamuexplique mambo hii. Eske ye Felix Tshilombo ye haiko none mambo, c'est vrai, haiko nafuata information bwana Rajabu, haiko na vile monde iko naenda hii Kongo iko naenda hayabione kabisa. Puisque Mkongo hamuna mtusi ule mwenye ko Mkongo asi Mkongo munikala batusi bo bafanye ile njama yabo bwana Rajabu, bajifabrike, bajitengeneze, bajigeuze hata na mamaji, batoke hata badisi disi, abataweza Kongo bwana Rajabu, habataweza. Babebe hata baki hata na Yesu mwenye Yesu akuya batetee abambia se bulongo bwabo buko Mkongo, Yesu abaoneshe bukonye buko njope, habataweza, habataweza bwana Rajabu. C'est pour cela misusi yangu tu bazalendo ba 5, ba 4, ba combien, bale benye bale tuko na ba généraux na ba généraux banaweza pika mwenye Rwanda ni 2 heures du temps, mwenye Rwanda na anarudia na Rwanda. Mais gouvernement congolais kuna ile bwelele à travers ya ule Masunzu au ndio wanafanya pla yote. Masunzu ndio na base mambo yote, na kama Masunzu unaona vile Masunzu iko nafanya, iko nacheza carte yake, hakuna kumjije. Mais kama Kinshasa iko nashimama inaweza mtosha Masunzu kwa ile fasi leo tu kucha wanapasha kurécupérer mkini yote yote. Katu wanatosha tu Masunzu kwa ile fasi kwenye iko na chezea na landa ba FARDC musipigane. Na kuambia ndugu yangu ni 2 jours Bukavu na Goma inapasha kuombolewa.
Jambo jambo, Papa Rajabu, Papa Rajabu, unaona ile maaudio mimi nakusukumia, ile maaudio mimi nakusukumia, wananisukumia zo Bukavu, wananisukumia zo Bukavu, kuko watu wa ndugu yangu yuko Bukavu, wananisukumia zo. Ndio nataka kuambia kama usikilize mzuri bale babwana, unaweza kukutana ya bale tunasema ba banani ba wazalendo ni babo ba Marcel Cishambo, juu haiwezekana wazalendo waingie mu Bukavu bakose kwenda ku ba M23, ba vrai wazalendo ba M23 bakose kwenda kuwapiga. Wangekuwa ba vrai wazalendo kabisa wale wetu kama sai Bukavu na waka moto, lakini iko sasa ni wale vile vile bwana ananiambia ni wale wazalendo ba nani ba ule Cishambo, ule president wa gouverneur wa mbele Marcel Cishambo na ule mwingine, usikilize tu mzuri bale ba wazalendo huko Bukavu, tuchunguze mzuri ni wazalendo gani. Sawa sawa, ndio habari nataka kuambia ile. Me sisi tuko naomba Mungu wetu ba kuwa yetu ya wazalendo Ngoma Nzito manani William Yakutumba na Makanaki bangipanga mzuri, baanze tu vita, wapige Kamanyola, wapande bale ndo wazalendo tunatia moroho, bale ndo tunaamini bale. Me bale bengine kwa jitokeza benye hatujui ni mipango ya bale ba maadui ndio kwa fanya ile machi.
Wandugu wapendwa, mjambo popote mlipo Mkongo humo, wazalendo wote amujambo, na wenye hawako wazalendo lakini ni wanalilia Kongo yetu. Lakini najua kila mtu analilia Kongo yetu ni mzalendo. Naamini mko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni huzuni sana, ni huzuni, ni huzuni. Hao watu wako Mkongo na wenye wako fasi ingine, maadui wote hawataki Kongo yetu iendeke na ikuwe salama. Hao wote maadui walishimama juu ya kese ya Mutamba, wanashimama na kese ya Mutamba. Hao watu wote wako M23 na wako fasi yote, fasi nyingi, ba Franse ba nini ba yani ni ba mingi, Kazembere ule na Kagombe na Kamerhe, yani walipangilia Mutamba kusudi atoke tu atoke, basipate tena mtu mwingine wa kuwasumbua. Juu Mutamba alikuwa anawasumbua sana, alikuwa hataki mabaya mule muguvernema mule ule njo alitafuta, yani alitafuta sukula maadui zote ziko Mkongo, wa mwizi wote, kila wabaya wote. Lakini hivi vimwizi biliona vikasema hapana, acha tumuondoe huyu kwanza, njo tujue mambo yenye tutafanya. Na bila hivyo presida wetu Ingawa tuko tunamusema ni M23, lakini hii ni njama Kamerhe anamupangia ya ule. Kamerhe iko pale, maneno iko anapewa na Kazembere na Kagombe, mipango bako wanampanga huyu Kamerhe njo mwanakia kuharibu Kongo. Sasa anaharibisha kabisa.
Yes, Rajabu, habari ya saizi, habari ya saizi ndugu yangu. Nakusalimia, nasalimia pia wenzetu wote huko DRC. Rajabu, nimefurahishwa na ule seri yangu ule ameongea kuhusu mapolitisia Kivu pale, kuhusu ile mambo inafanyika pale Walungu. Rajabu, najua ni hatari sana, Mungu akupatie nafasi ukose kuitumia. Imagine kama vile unaona anasusi sana, kama vile amenigusa ule seri yangu, amenigusa mpaka nikasema kweli Mungu, nini inaendelea Kongo yetu hii kweli? Baba, unapatia mtu nafasi ya uongozi lakini anaichafua, amekuwa rebeli. Hawa wakubwa wote ametaja Rajabu, sijiambie kweli, wako ndani ya guvernema. Niambie kweli, hata kama tutalaumu Tshisekedi afanye nini, na ndugu zetu wako pale wengi watu ya Kivu. Hakuna mkongo ai. Ndio naona saa zingine na nyamazaka na sasa kuongea kwa nakaa hivi nikisikiza nasikia taswira inapanda. Kama leo nimesikia hasira imenipanda ile mbaya sana. Nauliza sasa ni nchi gani tuko kwa hii? Sisi wenyewe ndio tunakulana, tunamalizana. Rajabu, hebu jiulize hawa kubwa wote dada yetu ametuambia kweli, Wakina Vital Kamerhe, wakina ba port wako na ile maposte ya danje. Niambie kweli, sheferi yenu mama yangu. Mimi hata mnaona saa zingine watu wanalaumu Tshisekedi bure. Tutamlaumu koma. Hebu sikiliza hii taarifa usubie udada. Amegusia wale zile posti hawa wanaume wako nazo, watu ya Kivu, tena wote ni Wamushi. Alafu tena hawa Wamushi yetu wanasahau kama batate wenyewe walitukataza. Batate yetu walikataza.
Na Watusi.
Tasio keba na mtusi. Keba na mtusi leo angalia. Angalia BT edition night. Tuliambiwaga. Mimi niliambiwaga nilikuwa na 14 kuhusu hawa Watusi. Iko siku watatuletea kirebelio. Ndio hii. Na wale hawa Wamushi ndio wao ndio wanaongoza leta. Baba ndugu zetu wa Kimushi. Bandugu yetu, ndugu yangu wa Kimushi wanaongoza guvernema. Na kuna mtu anagusa kuhusu sheferia yao.
Na ndio ambao tuko naye kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kutoka Baraka1 TV. Chao chao.